Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madhara sasa hivi yamekuwa makubwa sana kwa vijana waliokuwa wengi, kwa watu tuliokuwa wengi, tatizo la nguvu za kiume. Moja katika jambo linalosababisha tatizo la nguvu za kiume ni kondom. Uume wa mwanamume ikipatikana ile stimulation, ukisimama, hautakiwi ubanwe na kitu kingine chochote zaidi ya ile njia ya mwanamke anayopita mwanamume. Na Mwenyezi Mungu alivyoumba ile nyama ya uume wa mwanamume na ile nyama ya uuke wa mwanamke na yale majimaji yanayopatikana ndani yake ambayo inakuwa ndio vilainishi, huwezi ukalinganisha na kondom, iwe ya kiume au ya kike. Ile kondom akishavaa yule mwanamume, ule mpira unakwenda kubana uume wake. Katika ule uume wake unapokuwa imepatikana ile stimulation, umesimama, kuna mishipa ya damu na maji, haitakiwi ibanwe ile. Inapobanwa ndipo sasa unapopata matatizo sasa ya nguvu za kiume. Na yale mafuta yanayopatikana ndani yake hayajafikia ubora wa yale aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanayopatikana katika zile harakati ili lifanyike tendo la jimai, ule ulaini unaopatikana. Nimetolea mfano hapa, wanachukua lile yai wanalitengenezea yale maji maji yale follicular fluid, wanalichanganya, alafu ndio wanakwenda kulipandikiza pale, lakini maji yale hayafikii yale aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtoto mwenyewe akishazaliwa, yule test tube baby, katika yale maji maji walioyatengeneza wao, anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Na ndiyo maana aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton akasema mchezo huu ni mbaya, mtakuja kujaza mazuzu katika dunia, kwa sababu hata yule mtu hana maarifa hata ya kumtilia kiraka mwenzake kanzu yake ikitoboka. Na alipokuja kujamiana na huyu mwanadamu wa kawaida katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule mwanamke alikufa kwa sababu nguvu zake za kiume zilikuwa ni kubwa, zimefikia katika kama vile nyati. Yule mwanamke alikufa. Sasa hali kadhalika na huku vile vile, ndio utakuta sasa hivi matatizo yamekuwa ni makubwa sana, kila unakokwenda vijana wadogo kabisa, shekhe, umekuja na dawa za nguvu za kiume, kondomu hizo zinakwenda zinaubana ule uume, yale maji yanayotakiwa yatembee mule katika mpango wa kibiolojia na kikemia na ile damu zinakuwa hazitembei, hatima yake unajitia ubovu. Hili nalo pia ni tatizo vile vile, kama zilivyokuwa dawa za uzazi wa mpango, vidonge, vitanzi, sindano, kwamba yule mwanamke ni lazima uzima wake kila mwezi, kama si mjamzito, lazima apate ada zake. Akishatumia zile dawa, zile ada zake hazipati, zaenda wapi? Aya ile niliyoitoa imebeba mambo mengi sana. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, na wala musikaribie hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu.
Zinaa haishii tu ubovu wake na uchafu wake katika haya niliyoyaeleza katika mfumo ule wa virus. Zinaa pia inatia ufakiri, inavunja heshima ya mtu, pia inamfanya mtu pia awe mnyonge katika mambo ya mirathi, kwamba huyu ni mtoto wa zina. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika zinaa, likiwepo na hilo uliloliuliza katika swali lako. Kila mwanamume anakuwa yeye ana asidi yake. Moja katika matatizo ambayo tafiti zilizofanywa wamekuja kuona ya kwamba kuchanganya zile asidi zinapelekea pia kupatikana mtoto ambaye wanakuwa hawasikii. Mtoto anakuwa jeuri kama nini. Matatizo yanaanzia pale katika zile asidi. Kila mwanamume na asidi yake, na ikiwa huyu ndiye baba wa huyu mtoto akakutana kimwili na mkewe, mtoto yule haharibiki kwa sababu ndiyo asidi iliyomtengeneza. Sasa pale tatizo linakuja kwamba kuna jambo pale. Alafu nimeona mkurugenzi wa DNA ameeleza ile Tanzania zinaa sasa hivi imefika karibu 51%. Kwa hiyo nayo imekuwa ni kubwa, tatizo limekuwa kubwa, tatizo limekuwa kubwa. Kwa hiyo pale baba mwenye mtoto hamuharibu mtoto, kwa sababu ndiyo acid alimotoka na ndiyo acid iliyomtengeneza. Ndio maana nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Katika lile tendo la jimai, nguvu zinazotumika pale, mapigo ya moyo yanavyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha ya kwamba mtu akimaliza ile mara ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha pale kwamba mtu aende kwanza akachukue udhu, na katika kuchukua ule udhu ni lazima utakwenda haja ndogo. Utakapokwenda haja ndogo, yale manii yaliyokuwa njiani yamenasa yote utayasukuma, utayatoa. Angalia hapo. Alafu utakuja utaosha ule utupu wako. Ukishauosha pale, kama utachukua udhu ukatawadha au ukaoga, utashusha lile joto, na pale mapigo ya moyo yatakaa sawa. Na pia katika uume wako zile sel mpaka ule uume umesimama, zile sel zimeungana. Katika kuungana ndio ikapatikana baada katika ile stimulation ndio ikawa una nguvu ya kuweza kusimama. Utakapokuja kumwaga maji yako ya uzazi, zile sel zitasogea, yani zitaachana. Zikiachana, uume wako tena utakuwa hauna nguvu ya kusimama pale. Kwa hiyo kitendo cha kwenda haja ndogo ukajisaidia, ukaosha uume wako, ukatawadha au ukaoga, hapa utarejea tena kwa mara ya pili kwa haraka zaidi. Kwa hiyo lile jambo lile ni la kisayansi la kuoga. Sasa hivi wamejua hata hii. Nyosheni safu zenu, musimame bega kwa bega, musihitalifiane. Kwa hitalifiana kwa safu ndio kuhitalifiana kwa nyoyo zenu. Wamekuja kujua ya kwamba katika moyo kuna umeme unaozalishwa. Ule umeme unatoka nje ya mwili wako kiasi cha futi 2. Mtakapokuja kusimama safu, Iliyonyooka, mmeshikamana, ule umeme wa kila mmoja utamwingia mwenzake. Hapa upendo utapatikana, mshikamano utapatikana, na mtakuwa kitu kimoja. Msihitalifiane, zile safu zenu zisije zikahitalifiana nyoyo zenu. Jambo hili wamekuja kuliona. Mzungu akirudi nyumbani, mwanamke wa kizungu akisikia gari au pikipiki, mumewe anarudi au kengele inapigwa, akimfungulia mlango, cha kwanza anamkumbatia mumewe. Mtume hili alilifanya. Ni ule umeme unaotoka ndani ya mwili moyo wako kiasi cha futi 2 wako kwa wewe mume na ule wa mke, mtakapokumbatiana utamwingia kila mmoja, mapigo ya moyo yatakuwa ni mamoja. Hapa huruma, upendo utapatikana. Hili litakuwa ni darasa la peke yake.
Sheikh
Pia wamezitoa sel katika nyoyo za watu tofauti tofauti wapatao 50, wakazipanga safu iliyokuwa zigizaga zigizaga, waliokaa mbalimbali. Sel zote zilikufa, lakini walipotoa sel nyingine 50 wakazipanga katika safu iliyonyooka na zikawa karibu karibu, wakaziona kwamba zimevutana na kutengeneza ukuta mmoja. Wakajua lile jambo kumbe alilolisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni la kisayansi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nadhani.